Sasa basi tutaweza kuungana na mwanahabari wetu Sam Gituku ambaye inaelezwa yuko katika mzunguko wa Nyayo, atueleze hali iko vipi ikilinganishwa na mchana ambako kulikuwa na kizaazaa katika barabara hizo. Sam, kama unanipata nieleze, je, kwa sasa wasafiri wako namna gani?
Naam, asante sana Mwanahamisi Hamadi, bila shaka unajiunga nasi kutoka msongamano ama mzunguko wa Nyayo hapa jijini Nairobi, ambapo ni makutano ya njia ya Lusaka kwa upande wangu wa kushoto na kisha barabara ya Lang'ata kwa upande wangu wa kulia, na kisha hapa katikati ni barabara ya Mombasa, ambapo kimekuwa ni kitovu cha msongamano wa magari tangia mwendo wa saa za asubuhi, ambapo wenye magari ambao wanaendesha magari kuelekea katika maeneo mbalimbali wamelalamikia kwamba wameona msongamano, ikiwa ni mfumo mpya ambao serikali ya kaunti ya Nairobi pamoja na serikali kuu ya kitaifa wanaweza kutekeleza kuhakikisha kwamba msongamano ambao umekuwa katika jiji la Nairobi unaweza kuangaziwa kwa njia nyingine. Lakini ambayo tumeshuhudia mwendo wa asubuhi, watu wakilalamika kwamba kusema kwamba imewachukua muda mwingi kuliko kawaida kuweza kufika katika maeneo ambao wanaelekea. Swala hilo limeweza kurejelewa wakati huu wa jioni. Wengine wetu hata sisi wenyewe kama nikiwa pamoja na wapiga picha wangu, imetubidi kutumia ile pikipiki kwa sababu hatungeweza kufika hapa kwa wakati ufaao, kuonyesha kwamba msongamano umekithiri na umezidi hapa jijini Nairobi, hasa kutoka mzunguko wa Haile Selassie kuja mzunguko wa Bunyala Roundabout na vile vile mzunguko huu wa Nyayo. Na hivi sasa kama unavyoona katika picha zilizoko kwenye runinga yako ni wenye magari ambao wanaelekea mjini, wakielekea upande wa mjini ama ukipenda town, na pengine tuweza kujaribu kuzungumza na mmoja pengine driver wa gari la Kenya Bus. Pengine unaweza kutueleza hisia zako zimekuwa zipi katika kufanya kazi siku ya leo?
Ile kitu ningetaka kusema, hii jam saa hii inaonekana inapugua pugua kuliko beleni. Haiko kama vile beleni kulikuwa, sababu beleni tulikuwa tunakaa hata masaa 3 hapa na bado nayo shughuli ya kazi nayo inakuwa chini. Sasa tunaweza sema kazi at least iko mzuri kidogo.
Kwa hivyo umeridhika jinsi ambavyo umeweza kuendesha gari siku ya leo?
Iko sawa sasa, sichoki kama beleni.
Haya, huyo ni mwendesha magari mmoja anasema kwamba ye hajashuhudia shida yoyote, lakini huyu ni mmoja tu baadhi ambao wanafanya kazi ya abiria, kubeba abiria, lakini wenye magari wa kibinafsi wanasema kwamba inachukua muda mwingi kuliko kawaida kuweza kufika katika maeneo yao. Lakini Mwanahamisi, ya kweli ni kwamba pengine mfumo huu utaweza kufaulu, lakini yaliyoshuhudiwa ni kwamba kuna tofauti kidogo. Nitaweza kujaribu kuzungumza na bingwa mwingine ama mtu mwingine ambaye anaendesha gari lake. Nikijaribu kuzungumza naye hapa, huyo anasema ongea nasi kidogo. Huyo anasema hataki kuonekana katika runinga. Kwa hivyo Mwanahamisi, kwa sasa itatubidi kurejea kwako, ikiwa ni siku ya kwanza ya watu kufanya kazi, ikizingatiwa kwamba mpango huu, mradi huu uliweza kuanzishwa siku ya Ijumaa wiki iliyopita, ambapo watu walikuwa wanapumzika katika sherehe za Pasaka, lakini sasa kazi imerejea na imerejea kwa kishindo kuonesha kwamba watu wanasongamana. Kwako Mwanahamisi.
Naam, asante sana Sam, bila shaka mtazamaji umejionea mwenyewe hali ilivyo. Kama tulivyoanza kusema ni kwamba kuna hisia mseto kuhusiana na hatua hiyo. Wengine wanaonekana kuridhika nayo na kuna wengine ambao wanasema kwamba wameathirika. Nikiangazia rafa mbili hapa kabla ya kwenda kwa mahojiano, huyu ananiambia leo nimeathirika sana. Nilikuwa natoka Syokimau kupitia Mombasa Road kuelekea mjini. Nilikaa kwa jam 4 hours. Anajiita Shadrack Munuve. Huyu mwingine anasema wajenge barabara za juu na chini na itekelezwe kwa mpango mzuri. Arap Korori kutoka Mandera. Lakini huu mwingine anasema tunapongeza hatua ya kufunga mizunguko, watu wa kulalamika hawakosekani duniani, tuendelee mbele kama nchi. Asubuhi nilifurahi kuelekea Westlands from Kangemi, anajiita Norman. Sasa basi mtazamaji, moja kwa moja tutaungana na waziri wa uchukuzi wa kaunti ya Nairobi, Bwana Mohamed Abdullahi. Karibu katika studio zetu.
Asante. Asante.
Naam, kama ulivyosikia na hakika wewe mwenyewe mbali na yale ambayo yalitokea, umepata malalamiko ya hapa na pale kuhusiana na hali ilivyokuwa leo katika barabara za Nairobi. Je, mpango huu haswa mnanuia kutekeleza kwa muda gani? Kwa sababu hii leo mimi mwenyewe ni mwathirika, nimeathirika masaa 3 barabarani, sijawahi kupata hali kama hiyo. Mpango huu utaendelea hadi lini?
Mwana Hamadi, ile kitu ningependa kuambia watazamaji ni kwamba huu mpango tunaofanya kwa nia mzuri. Nia yenyewe ni kujaribu kuondoa msongamano Wa magari. Kwa kawaida nafikiri mtu yoyote ule ambaye anapitia hii barabara kila siku atatumia kama masaa 4, masaa 2 asubuhi na masaa 2 jioni. Ile kitu tumesema sisi kama serikali, nakumbuka huu mpango ni mpango wa serikali ya kaunti ya Nairobi na serikali kuu kupitia wizara ya transport. Ile kitu sasa tumesema ukiangalia zile roundabouts ama mzunguko ambazo tumeziangalia ambao ni wa Lusaka, ya Bunyala na ile ya Westlands, watu wengi ambao wanatumia hizo barabara ni watu ambao wanataka tu kupitia, hawana nia ya kuenda kushoto wala kulia. Watu wengi ambao wako kwa hizi roundabouts ni wale watu, kama ni mtu wako Lusaka anataka kuelekea na safari za kuelekea pande ya town, kama anatoka pande ya town anataka kuelekea pande ya airport. Sasa ile kitu tulisema kama zaidi ya 75% ni watu ambao wanataka kupita straight.
Sasa ukisema 75% wanataka kupita, je, mlichukua maoni ya wananchi kabla ya kuamua kutekeleza mpango huo, na mlipata wapi takwimu hizo za watu 75% wanatumia barabara kwenda moja kwa moja?
Hizi wakati wote barabara zinatakana kujengwa, engineers wanaenda wanafanya ile observation ya patterns ya hiyo barabara ndio ukuje na mfumo ambao utaweza kufaa ile barabara. So hizi ni studies ambazo zilifanywa, data tuko nayo na hiyo data ndio tulitumia kujaribu kufanya marekebisho ambayo uliona siku ya leo. Nafikiri watu wasiwe na wasiwasi kwa sababu ni siku ya leo, leo ndio siku ya kwanza. Kumbuka watu wengi bado hawajazoea huu mfumo mpya. Kumbuka watu wamezoea kufanya kwa hizi roundabout karibu miaka 50 ya uhuru wetu, lakini leo tumeintroduce mfumo mpya wa kutembea kwenye barabara zetu. Nafikiri kutakuwa na ule kuchanganyikiwa kidogo, lakini hiyo si kusema ati huu mfumo labda hautafaulu ama utafaulu. Wacha watu wajizoeshe, wakishajizoesha niko na imani na komiti ambayo ilikuja na recommendation hizi ziko na imani ya kwamba huu mfumo utafaulu.
Na mbali na ile 75% ambayo umesema ni wa kupita, kuna ule mwingine pengine anatoka Lang'ata anasema anataka kwenda South B.
Naam. Naam.
Kwa hivi sasa anaona hali imemchanganya.
Naam.
Wengi wamezoea kutumia mzunguko wa Nyayo moja kwa moja aende zake aingie South B.
Naam.
Kwa hivi sasa atahitajika kutumia njia gani pengine?
Naam. Atakuja chini kwa huo mzunguko wa Lusaka, achukue barabara ya kushoto kuelekea upande wa Bunyala. Kabla hajafika Bunyala atachukua ile barabara ya ndani ambayo tunaita inner lane. Pale ndio atafanya U-turn yake ya kurudi pande hii. Kumbuka tukifanya vile, huyu mtu labda atatembea labda kama kilomita 1 na itamchukua kama dakika 1 ama 2 na ashike barabara zake za kwenda South B. Lakini zamani wakati ule hizi roundabout zilikuwa, huyu mtu atakaa kwa hiyo barabara ya Lang'ata masaa kama 40 kabla hajafika kwenye ile roundabout ili ashike barabara ya kwenda Mombasa, achukue upande wa kwenda South B. So ile kitu tunasema enda hata kama ni hiyo kilomita 1 utachukua dakika chache, lakini unaendelea kusonga. Ile kitu nataka watazamaji na naam,
Kidogo hiyo kilomita 1 nafikiri hapo atakuwa ni mafuta atakuwa yanatumika ukilinganisha na kitambo ama?
hata akisimama bado ile gari inanyonya mafuta. Ile kitu tunaangalia hapa, kwa sababu hii nchi inapoteza karibu dola bilioni 1 kila mwaka. Na hizi dola bilioni 1 ni ile mafuta ambayo tunachoma tukisimama kwenye hizi barabara, ile masaa ambayo tunapoteza tukijaribu kuenda mahali ile tuna nia ya kwenda. So ile kitu tunasema asiangalie hiyo distance tunamwambia aende, aangalie ile saa na ataweza kuhifadhi, na angalie pia mafuta haitatumika vile, ile masaa atapoteza akisimama mahali moja.
Na kwa nini leo kulikuwa na hali hii imeshuhudiwa? Maanake haijawahi kushuhudiwa.
Nafikiri
Sijawahi kuiona mimi mwenyewe, nimetumia barabara za Nairobi kwa muda, lakini hali niloshuhudia leo sijawahi kushuhudia. Tatizo lilikuwa wapi na tutafanya nini ili tuweze kuliepuka katika siku zijazo?
ni kweli hali hujashuhudia kwa sababu hatujawahi kufanya hizi roundabouts vile umeziona leo. So hiyo kitu ya kwanza watu wamechanganyikiwa kwa sababu hawaelewi hizi barabara sasa watafanya vipi kuelekea mahali wanataka kuelekea. So kitu ya kwanza watu wanatakana waelewe ni kwamba hizi barabara tumezifanya mpya, miaka 50 watu wameendesha hizi magari kwa hizi barabara, hawajazoea kuendesha vile wameona, wanatakana waendeshe siku ya leo. So ni siku ya kwanza kutakuwa na ile kuchanganyikiwa, lakini niko na imani vile watu wanaendelea kuelewa ndio pia hii experience pia itaendelea kuwa kunufaika zaidi.
Na je, hamkuona kwamba ingekuwa bora kumhamasisha mtu anayetumia barabara kabla ya kuamka tu leo? Maanake nakumbuka kuna taarifa ambazo tulizifanya kwamba barabara za Nairobi zitageuzwa namna vile zinavyokwenda.
Naam. Naam, naam.
Hamkuona ingekuwa ni muhimu pengine kuwafundisha na kuwaelimisha watu kuhusiana na jinsi ya kutumia barabara? Sio mtu ametoka zake sikukuu yake ya Pasaka anakuja anakutana na mapipa kila mahali yamewekwa, ajui yapitie wapi.
Naam.
Nafikiri Mkenya yote yule ambaye amekuwa akimakinika mwezi, I think kuanzia mwezi wa 3 tumekuwa tukizungumzia haya mambo. Wiki iliyopita mimi mwenyewe nafikiri nimezungumza na wanahabari kujaribu kuelimisha watu huu mfumo ambao tunataka kuleta. Nafikiri labda watu walienda holiday kidogo wakaghafilika, lakini tumejaribu.
Usiongee hivyo kwa sababu ni watu wengi. Ingekuwa ni watu wachache tungesema wameghafilika, lakini umma wote ule ambao ulikuwa kwenye barabara bwana, kuanzia saa 2 mpaka saa 5 ndio wengine wanafika kazini.
Naam. Naam. No, tumejaribu na tunaendelea kujaribu mpaka watu waelewe. Lakini ile kitu nataka watu waelewe pia ni kwamba tunafanya, nia yetu ni nzuri, tunataka watu waendelee wafike kwenye wanaenda haraka. Na tuko na imani mpango utafaulu tukipata ushirikiano na wananchi ambao wanatumia hizi barabara.
Kuna mmoja nimemsikia akisema kwamba ameambiwa mfumo huu uko katika majaribio, pengine kama hautafaulu vile ilivyotarajiwa roundabout zile zitaweza kuondolewa zirudi kama kawaida.
Naam.
Je, kuna ukweli wowote hapo?
Maybe ile kitu ningependa watu waelewe, ilifika wakati ambao lazima tufanye kitu, na ile kitu ambayo tumefanya siku ya leo ile mmeona ni ile kitu tulitarajia, na tuko na imani itafaa ile uendeshaji gari katika hizi barabara. Tutaendelea kuimprove, marekebisho ambayo tutafanya ni ya kuimprove. Ile kitu pia tunasema hizi roundabouts zimekuwa mingi mno. Nafikiri kutoka kati ya hapa na Mombasa tuko na roundabout karibu 7. Hizo 6 ziko karibu kilomita kama chini ya kilomita 15, 15. So ile kitu tunasema kwa sababu unapata hizi roundabouts zimekaribiana sana, huu pia unachangia kupatikana ule msongamano wa magari. So ile kitu tumesema wacha turekebishe vile watu wanatembea kwenye hizi barabara, tukiendelea kuangalia vile tutaondoa hizi roundabouts.
Kuna mtu hapa ananiuliza, huyo mheshimiwa ametembelea hizo barabara ama anaongea tu? Wewe unatokea sehemu gani za Nairobi pengine?
Nimeshinda kwa hizo barabara leo yote kutoka saa 11 asubuhi. Ukiuliza kina Sam Gituku tulikuwa nao kuanzia saa 12 asubuhi. Hiyo barabara nimezunguka karibu mara 3 siku ya leo. So na mimi pia ni mkazi wa barabara hiyo, so naenda pande za Mombasa Road kila siku.
Barabara ipi? Ya Westlands ama ya Mombasa Road? Haya, nikuulize, kuna wengine wanasema wanaishi maeneo ya Lang'ata, wanasema wamefurahia kabisa wenye wanatoka Ngong.
Naam. Naam.
Je, mlipoangalia katika utafiti wako ambao umeufanya hii leo, ukuona kwamba pengine kuna mahali mlikosea ndio maana Mombasa Road imeshikana hivyo na Lang'ata Road na Mbagathi Way ziko sawa sawa?
Naam. Hii ya Mombasa Road kusema kweli ni kitu ambayo mimi tunafuatilia kama kamati. Tunataka kujua ni tatizo gani lilitokea Mombasa Road. So kwa saizi siwezi kusema labda ni hii mfumo ndio imeleta hiyo jam ya Mombasa Road, kwa sababu ukikumbuka pia tulikuwa na shida ya drainage pale karibu Imara Daima ukielekea hii pande ya kuja town. So kumekuwa na shida ya drainage pale, hiyo ileta msongamano kwa wale watu wanatoka sehemu za Syokimau. Lakini ukija sasa ukipita GM kuja upande huu wa town, sijaelewa mpaka sasa tatizo ilikuwa ni lini.
Tatizo lilikuwa sasa, muhakikishie yule ambaye anakutazama kwa sasa, je, hali hii itatatuliwa katika muda wa siku ngapi? Isipotatuliwa tukuite tena hapa tukuulize tatizo liko wapi.
Tunaendelea, nataka wananchi watupatie nafasi. Ni mfumo ambao tunajaribu kwa sababu ni kitu mpya tunafanya kwa mara ya kwanza. Ile tunataka wao pia watu support katika hizi intervention, wajaribu pia kuelewa barabara zile wanapaswa kutumia. Huo pia utaeleza, utatusaidia kufaulisha mpango huu.
Okay, sawa sawa, asante sana basi kwa hilo. Bila shaka tutaendelea kuzimulika hizo barabara tuone kama zitakuwa zimefunguka ama kama hali itaendelea hivyo hivyo. Bila shaka tutakuita tena hapa uje utueleze ni kwa nini, manake kama leo muda mwingi umetumika barabarani, watu wamechelewa makazini, wengine magari yamezima barabarani, mafuta yamekwisha.
Asante. Naam.
Lakini yote tisa, iwapo mradi huu mnaona kwamba utaweza kumnufaisha mwananchi, basi na iwe hivyo, lakini iwapo itakwenda kinyume cha hivyo, bila shaka itabidi muweze kurudi katika meza yenu na mutekeleze mengine ambayo yatafaidisha mwananchi.
Naam.
Mtazamaji, basi mimi nakomea hapo kwa sasa na mahojiano hayo, lakini wewe usende mbali, kwani nitarejea muda usiokuwa mrefu tuendelee kukupasha kwenye Nipashe.